Bana, mambo vipi mtazamaji wetu wa FGA TV? Karibu sana katika kipindi chako namba moja Tanzania, kipindi cha Kijiwe Soka. Na leo hii nimetembelea moja ya kijiwe maarufu hapa mjini, na kubwa zaidi tutawasikiza wadau, tutawasikiza mashabiki. Ligi imeisha, lakini mtaani ni pamoto. Mimi sina mengi, lakini kijiwe kina mengi. Wananiita Captain Mushi ama Joakim Mushi, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Tuwe wote, karibu.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Kama mnavyoona bado nipo kijiweni na kubwa zaidi tunapiga story na wadau wa soka, tunapiga story na mashabiki wa soka. Ligi imeisha, lakini kuna shughuli ambazo zinaendelea, kuna mambo ambayo yanaendelea. Tutapata kujua mashabiki watasema wao ni mashabiki wa timu gani na wanataka timu zao zifanyie marekebisho upande gani. Ebana, mambo vipi?
Awe mambo poa.
Kama kawa.
Kama kawa ndugu.
Wanakuita nani?
Wanaitwa Mr. Kabaisa.
Hebu angalia kamera afu waambie watazamaji wetu wa FGA TV kuwa wewe unaitwa nani?
Okay, kwa jina naitwa Salmu, kipenda Mr. Kabaisa.
Okay, wewe ni shabiki wa timu gani Mr. Kabaisa?
Ni mshabiki wa Simba.
Ni mshabiki wa Simba?
Yes, of course.
Kuelekea msimu huu ujao wa 25 26, Simba mfanye marekebisho upande gani?
Okay, naomba kabisa kwa viongozi kama wananisikia na naamini wananisikia waliko, pamoja na washabiki wenzangu pamoja na wanachama, Simba inatakiwa marekebisho. Marekebisho yanayotakiwa kwenye Simba kuanzia namba 9. Namba 9 pale inabidi tupate kiungo mzuri. Namba 9, namba 10 kidogo, namba 10 naona kidogo kama ipo lakini kama ina slow slow. Uongo tukienda pale na namba 4 inabidi tumpate kidogo mwenzake wa kusaidiana nani? Mohamed Hussein Tshabalala ili aweze ku confidence naye.
Sasa neno moja la mwisho ungependa kuambia nini mashabiki wa Simba? Neno moja tu la mwisho.
Neno langu la mwisho napenda kuwapa moyo nguvu moja kama ubaya nini? Ubaya ubwela, au sio?
Ebana anakwambia ubaya ubwela. Ebana unandai?
Mimi sikudai ndugu yangu.
Hizi hapa. Pia na swali langu moja. Ni kitu gani kirefu lakini hakina mabawa wala miguu?
Kitu gani kirefu hakina mabawa Mimi naona kama ni jua.
wala miguu? Ebana huyu kafeli kwenye swali langu, kafeli. Ndugu yangu kafeli. Nawe naomba niulize swali lolote mimi la sport, niulize mimi swali lolote la sport.
Okay. Swali la kispoti. Hilo nitafeli.
Ebana bado ndugu yangu pia kafeli. Nimwambia niulize swali, kafeli. Nimemuuliza swali langu pia hajanipatia jibu. Bado nipo kijiweni, tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Wananiita Kapteni Mushi ama Joakim Mushi, mtangazaji wa kutoka FGA TV. Tuwe wote, karibu sana. Kama unavyoelewa, Yanga ndo mabingwa wa nchi, vikombe vyote vitano wanavyo. Lakini kubwa zaidi ni Miloud Hamdi, mwalimu wa Yanga African ambaye kwa sasa yuko Ismailia ya Misri. Shabiki wa Yanga anapiga naye story, atazungumza anafilaje ama anajisikiaje kwa tukio hili la Miloud Hamdi kuondoka kwenye klabu ya Yanga. Ebana, mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida. Turudie, wanakuita nani ili mtazamaji wetu wa FGA TV apate kukujua?
Naitwa Jackson.
Jackson, umejitambulisha wewe ni shabiki wa Yanga. Yanga Miloud Hamdi hayupo. Hili unalizungumziaje kuelekea msimu ujao wa 25 26?
Kwa mimi kama mshabiki wa Yanga naona ni sahihi Miloud Hamdi kuondoka, sababu ni kocha ambaye nilikuwa namuona hatutoshi kwenye kikosi, ni kama alikuwa na mbinu chache sana.
Unasema mwalimu hawatoshi, wakati huyo huyo mwalimu ndo kawapatia mataji matano. Unasemaje mwalimu hatoshi kwenye klabu ya Yanga?
Mwalimu hatoshi kwa sababu kutupa mataji ni cha kwanza, kakuta timu ipo katikati ya msimu, wapo wanaoandaa timu na wapo ambao wameshafanya vizuri, kwa hiyo ni kama kaja kumalizia yale mazuri ya wenzake. Kwa mimi kama mshabiki nimeona Miloud Hamdi hawezi kututosha.
Ukiachana na Miloud Hamdi, Yanga Africa ni wazuri kila idara, ila unaona ni idara ipi ikifanyiwa marekebisho mtakuwa bora zaidi ya msimu huu?
Mimi kama mshabiki nilihitaji waongeze watu wasiopungua wanne wenye uwezo wa hali ya juu.
Kwenye nafasi zipi?
Ya kwanza, winga zote mbili za pembeni, namba 10 na namba 6.
Ebana, ndugu yangu anakuambia namba 10 na namba 6. Sasa neno moja la mwisho ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Yanga Afrika? Kwa maana msimu huu wengi tumeona meno yao, tumejua huyu ana meno 32, huyu ana meno 20, kwa maana mmekuwa na furaha kubwa. Ungependa kuambia nini mashabiki wa Yanga African wa msimu huu?
Mimi nadhani majitu yaendelee kufurahi kwa sababu msimu ujao Yanga itakuwa ya moto zaidi.
Ebana, unanidai? Mimi nina swali. Upo tayari nikuulize swali langu?
Niulize.
Ni kitu gani kirefu lakini hakina miguu wala mabawa?
Gani kirefu? Hilo swali gumu.
Bana, swali langu bado halijapata jibu kamili. Sasa wewe una swali lolote la kuniuliza mimi kuhusu sport?
Kwa sasa hivi bado sija. Lakini kuna wakati ukifika nitakuuliza.
Bana, bado ndugu yangu nimempa nafasi ya kuniuliza swali kashindwa, nimempa swali kashindwa. Bado nipo kijiweni, bado naendelea kukusanya maoni ya wadau mpaka kieleweke. Ligi imeisha lakini mtaani ni pamoto. Wananiita Kapteni Musha ama Joakim Mush, mtangazaji wa kutoka FGA TV. Tuwe wote. Kama mnavyoona bado nipo kijiweni na kubwa zaidi tunapata madau au tunapata maoni ya wadau, maoni ya mashabiki wa soka. Ligi imeisha lakini mtaani ni pamoto. Kubwa zaidi tutajua Miloud Hamdi mwalimu wa Yanga aliwapa ubingwa ameondoka, lakini wana Yanga wanakwambia hawapoi. Bro, mambo vipi?
Esepo inakuwa burudani.
Kama kawa. Wanakuita nani?
Ni bwana anaitwa Noah au Wenga Boy.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Dar es Salaam Yanga Afrika.
Yanga mmekuwa mabingwa, ongeleni.
Asante.
Ongeleni.
Asante sana. Hata wewe unajua. Nakwambia sisi tunachukua back to back mpaka wenyewe waseme yes.
Mimi nafahamu. Miloud Hamdi mwalimu wenu kaondoka, yuko Ismailia. Hili unalizungumziaje kuelekea msimu ujao wa 25 26?
Yule kocha alikuwa wa muda tu mzee. Kama mtu mwenye akili yule kocha kwa muda kuja kuchukua nafasi ya Gamondi kumalizia msimu basi.
Miloud Hamdi alikuwa ni kocha wa muda, kaja kuchukua nafasi ya Miloud Hamdi. Sasa msimu huu mpaka sasa hatujajua mwalimu ni nani ambao anaweza akawaongoza Yanga. Hili limekaaje wewe kama shabiki wa Yanga?
Si watu wa ndani tayari ticha kishampata yupo. Ni swala la muda tu kumweka hadharani.
Kwa mtazamaji wetu wa FGA TV ambaye bado hajapata hata tetesi, mwalimu wa Yanga mpya ni nani?
Ni kocha mkubwa sana. Kishachukua ubingwa wa Afrika. Sawa eh? Kishafundisha vilabu vikubwa. Kwa hiyo bado kidogo tu muda wote. Mambo mazuri hataki haraka.
Kama unajiamini, hebu tuibie hata kidogo tumjue ni nani mwalimu mkubwa.
Siwezi kuweka vitu vikawa hadharani, wana subirini vitu vinakuja.
Okay.
Mpaka sasa hivi Yanga wenyewe mnaona kuna mtu tena yote katambulisha, si bado?
Hapana.
Ila wapo. Si ndio? Wewe mwenyewe unajua wapo.
Sahihi.
Kwa hiyo kaeni mtulie.
Okay, sasa ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Yanga kuelekea msimu wa 25 26? Kwa maana msimu huu wa 24 25 mmekuwa ni watu wenye furaha sana.
Cha kwanza tunashukuru uongozi. Uongozi mzima wa klabu ya Yanga, mashabiki pia na wachezaji wetu. Sisi pale sijaona kwamba mchezaji yote wa kuondoka. Ni kuchombeza chombeza tu, kuchomoa au kuweka huyu na kuweka. Unajua kama vile gari kwa nzima eh. Umesema kaka kaka. Au sio? Kuna kitu kinagonga. Unachomoa hichi unaweka hichi. Mwisho siku kile kinao unarudishia tena. Kwa sisi tunachomoa tunaweka.
Okay, sasa ni mchezaji gani ambaye unatamani msimu ujao awe Yanga African? Yaani unatamani ukimuona tunasema imani ikitua Jangwani wameisha.
Ah, wachezaji wapo wengi sana, wapo wengi. Wapo kibao sana lakini
Hata mmoja tu ambaye anacheza ligi ya Tanzania ambaye mkikutana naye.
hamna. Sasa hivi sisi hatuna wenyewe hao ndio wanahangaika na hao wa Kibongoleni. Sio tafuta watu wenye akili waliochukua makombe makubwa ndio tunaleta pale.
Okay.
Msimu huu tumefeli, kupiga kama bingwa malengo yetu ya kutimia na tunataka kwa nini tulifeli? Tulifelia hapa. Tunaanzia wapi? Hapa.
Okay.
Umeelewa ndugu yangu?
Sahihi.
Hatuchukui si ya matutu sasa hivi tukaweka hapa, tusaidia nini?
Okay.
Tunachukua watu wenye akili wanakuja kumaliza jambo.
Okay. Sasa swali langu moja la mwisho, upo tayari?
Ndivyo tayari.
Ni kitu gani kirefu lakini hakina miguu wala mabawa?
Baba, itakuwa msimu. Wala msimu hauna mabaa wala hauna miguu. Wenyewe ukiweka tu unasimama. Eh?
Bana, mimi ndo nimeuliza swali. Hili swali bado hajanipatia jibu ambalo nalihitaji. Jibu nitalitoa mwishoni. Tuwe wote, fuatilia kipindi cha Kijiwe Soka. Sasa niulize swali lolote la kuhusu sports mimi.
Nikuulize swali lolote kuhusu sports.
Yeah.
Na kuuliza Simba atachukua ubingwa lini?
Bana, ndugu yangu swali lake kaniuliza Simba watachukua ubingwa lini? Mimi sitamjibu hapa, lakini nitamwambia afuatilie kipindi cha Sport Question. Jibu lake ama swali aliloliuliza jibu lake atalipata. Kuna wachambuzi ambao watampatia majibu yote. Bana, unanidai?
Bana mimi na wewe tudaiani.
Hizi hapa.
Ila sisi tunawadai nyinyi.
Bana, andai mimi siko huko anaponifikiria. Hadi wakati mwingine wananiita Kapteni Mushi, Joakim Mushi, bado nipo kijiweni, bado tunaendelea kukusanya maoni ya wadau. Ligi imeisha, lakini mtaani bado ni pamoto. Ameniuliza Simba watachukua lini ubingwa? Wanakuita nani?
Bana mimi wananiita Bwana Elias ndugu yangu.
Eliasi.
Ya.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Ya bana mimi ni shabiki wa Yanga.
Wewe ni shabiki wa Yanga?
Shabiki wa Yanga.
Yanga msimu huu umeisha, mmekuwa mabingwa, mmechukua vikombe vyote Tanzania. Sasa ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Yanga kuelekea msimu ujao?
Ni kukaza tu. Si unajua tu tuoneshe umoja, tuoneshe nguvu ya kuishabikia timu yetu iendelee kufanya vizuri zaidi.
Okay.
Ya.
Bana, nimemalizana na jamaa yangu hapa, anakuambia waendelee kuonyesha umoja, nguvu, kwa maana ligi imeisha. Sasa bana, nikuulize swali la mwisho.
Ya.
Wewe unanidai?
Hapana, mimi sikudai ndugu yangu.
Hizi hapa.
Nakubali.
Au sio? Eh bana, nimemalizana ndugu yangu shabiki wa Yanga, lakini hapa pembeni bado niko na mwananchi. Eh bana, mambo vipi?
Shwari shwari kabisa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Wanakuita nani familia?
Mimi naitwa Omari AKA. Ndio hivyo.
Omari AKA nani?
Yaani AKA kwa sababu na majina mengi hadi nimeamua nijiite AKA sasa.
Eh bana, huyu ni AKA lakini sio wa South Africa marehemu. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki babu uzi huu hapa. Fountain Gate.
Eh bana, huyu ni shabiki wa Fountain Gate. Yaani huyu ukisema wale mashabiki namba 1 wa Fountain Gate ni huyu. Msimu huu Fountain Gate hamkuwa mna msimu mzuri. Tunaona mnacheza playoff dhidi ya Stand United. Hilo unalizungumziaje?
Ndio hivyo, unajua inatokea tu hivyo, tunajipanga na tutakomaa game ya mwisho, tutarudi kwenye ligi.
Sasa ungependa kuwashauri nini mashabiki wa Fountain Gate kuelekea msimu ujao, maana hili lisije likatutokea tena?
Ni kutokata moyo. Yaani tusikate tamaa mashabiki wa Fountain Gate. Timu yetu nzuri, tutafanya vizuri.
Eh bana, unanidai?
Hapana, sikudai.
Mimi naomba niulize swali lolote, niulize mimi swali lolote.
Swali mimi nadhani hamna swali.
Eh bana, nimempa nafasi ndugu yangu ya kuniuliza swali lolote, kasema hana swali. Eh bana, nadhani mimi nimemalizana na ndugu zangu hapa kijiweni, lakini bado nipo kijiweni. Wananiita Kapteni Mush ama Joakim Mush, mtangazaji wa kutoka FGA TV. Wanasema ni kitu gani kirefu lakini hakina miguu wala mabawa? Nadhani jibu utanipatia. Ni kitu gani ni kirefu lakini hakina miguu wala hakina mabawa? Karibu sana kijiweni, tutajua. Karibu sana.